I may not be familiar with your language.
Though I may not be.
Kitu inaitwa rhythm ndio hamuna.
But I sure would like to cross over your bridge.
Your bridge.
Sasa wewe kuwa na sauti. Lazima tupange sauti. Hiyo sauti hatuwezi imba nayo.
Mnaguruma vibaya.
Tushone sauti.
Oh, I may.
Wewe kuwa hapa kwa G-Clef.
Yes.
Eh?
Though I may not be familiar.
Umesema ni G-Clef.
Yeah. Hapo niko G-Clef.
Though I may not be familiar with your language.
Shika hapo.
Yoyo.
Shika haya. Ehe.
Mimi nitakupatia instrument. Tuk, tuk, tum, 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 tum. I'll beatbox.
You'll beatbox.
Sawa sawa.
Haya twende. In 3, 2, 1.
Though I may not be familiar with your language,
Kitu Huyu hata anahitaji beat.
Hey.
but I sure would like to cross
Hiyo beat haingii hapo.
Why your bridge?
over your bridge. Oh, I may not dress in style as the
As the man in your town do.
mnaniua.
But I sure know where to say I love you.
I love you.
Hey, hey.
I wanna love you
I wanna love you in the morning. Hey. Ati?
Love you in the evening too.
Bas.
Hey. Even when you're lonely,
even when you're lonely.
Ati ya nani?
I'll make you happy when you're feeling
I'll make you feeling blue. Hey.
'Cause I'm
I'm just a
Though I'm just a stranger in your
just a stranger in your
stranger in your town.
town. Eh, eh.
Once in a while I pop around.
once in a while I'll come around. Hey, hey.
Yeah, muzika.
'Cause I'm just a stranger.
Hiyo ni ngoma la muzika la
La musica.
Yes.
penzi pale.
When music was music.
Eh? When music was music.
But it's still music.
Yes, it is.
Oh, mnasema siku hizi wanaimba vitu zingine.
Siku hizi wanaharibu.
Siku hizi hakuna.
Okay.
In fact, just immediately after hiyo, kidogo tu after hapo, ndio Nonini akatokea na yake ya leo niko kwa keja, in case ukitaka we kamu.
Ehe. Mhm. Ehe. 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 Kuja. Juu sitoki hapa.
Sitoki hapa.
Yeah.
Ukitaka
Kuja.
Weka.
we kamu.
Alafu huyu mwingine DNG akasema
Ehe.
Yes.
Ehe.
ati yo hii game ni boka, sio soka, ya watu wengi na kuogopa.
Sio sita.
Muna haribu. Tumepoteza madini.
Yes.
Alafu ndugu yetu mwingine
Ehe.
Yes.
Ehe.
anaitwa huyu jamaa wa kiasi Jua Kali
Je, jua kali.
Jua kali.
Jua.
akasema leo nyundo ishishikana na makabati,
Kabati.
Yes.
atafupisha alafu
Yes.
Ehe.
wakate.
Yes.
Alafu mwingine kidogo pia kakuja na manyake.
All sizes.
All sizes bila prices.
Manyake. Hapana, hapana, tulifika hapa.
Yenyewe kweli, yeah, when music was music.
Music was music.
Before muendelee, nyinyi najua mkianza hivyo hatutaenda mahali. Before at least tuanze watu
Yes.
Oh.
tunapiga kelele hapa juu ya nini?
Oh yes.
Yeah, at least kuna ka structure.
Tukue serious kidogo, tukue serious kidogo.
Na sisi kina nani? Oh yes.
Mimi sio musician.
All right.
Wacha nikuwe serious sasa.
Fanya kazi yako.
All right, ladies and gentlemen, of course, welcome to the very, very first episode of Niaje Niaje. Hapo ninafaa piga makofi bwana.
Wewe!
Of course.
Kayamba inaingia hapa.
Bado napiga kelele. So nitatoka juu uingize kayamba kidogo, uingize
Yes, yes.
Hiyo.
basi. All right, ladies and gentlemen, for the very, very first time, allow me to introduce the one of the super duper shows. We are calling it the Niaje Niaje.
Niaje, niaje. Hiyo iko sawa?
Hapo kelele kidogo tukie mapa.
Mapanga le.
Ladies and gentlemen, of course, this is Niaje Niaje Podcast. My name is Akuku Danger. I will be your host. Alongside on my left, tuko na nani?
Bilal Idris.
Na DJ King D.
And of course, I know you're wondering, what is this podcast all about?
Yes.
Mimi sitaki kukudanganya. In here, we talk about absolutely everything. But again, we talk about absolutely
Nothing.
Bas.
So sisi hapa ni good vibes and inshallah. And of course, we are asking you to be part of this, be part of this growth. See us get from one episode to the next, tukiendelea, tukiendelea. Ama namna gani?
Yeah, wacheze na comment section pale.
Vile inafaa.
Iwabambe, iwashike, iwasambaratishe zote.
What?
Iwakumalo. Na vitu kama hizo.
Bas.
Ni maana tumeanza vizuri, ni mwaka vizuri, tumeanza mwaka sambamba, kidogo kidogo tuko hapa Valentines.
Oh yes.
Kimchezo mchezo.
Kimchezo mchezo tu.
Yeah.
Tuko hapa Valentines.
Yeah.
Ni kidogo kidogo pia kidogo Easter ndio hii.
Yes, yes, yes.
Kidogo kukisuba kidogo.
No, before Easter.
Ehe.
Ramadan ndio hii.
Oh, Ramadan.
Ramadan ndio hii hapa.
Yeah.
Yes, yes, yes.
Kidogo kidogo tuko Christmas ingine.
Ndio imeisha.
Mwaka imeisha.
Yeah, kidogo kidogo, happy new year my friend, happy new year.
Mwaka imeisha
2026.
Happy 2027.
2026.
Yes, kidogo kidogo 2027,
Na 2026 inasonga pia.
Ehe.
2027 tuseme safari hii na sisi tutenge.
Ehe. Tenge. Musangalile. Musangalile.
Uzangarire.
Anyway, it is the week of, it is the month of love, it's the month of Valentine's.
Oh yes.
Vitu zimefanyika.
Mob.
Hiyo wiki ya Valentine's last week tumeona vitu mingi sana zikifanyika. We, uliona mapenzi, maana ya mapenzi.
Mimi siku hizi siwezi sema ni mapenzi.
Ehe.
Ehe.
Siku hizi nasema tu ni transaction.
Kwa nini unasema
Bilal hawezi
Ni
transaction?
sema hivyo, hawezi sema
transaction.
Why would you say that?
hivyo.
Wewe ungeona wanaume vile wametembea hapa wamesumbuka hiyo wiki.
Eh.
Ehe.
Tarehe 13.
Yes.
14th.
From 12th.
Yes.
Wacha 14th ndio the day of reckoning.
The D-Day.
Ndio siku ya mateso.
12th, 13.
Ehe.
Yes.
Ehe.
Wanaume kusimp ile wamesimp.
Yes.
Ehe.
Kusimp ile wamesimp.
Yes.
Ehe.
Wanaume kusumbuka ile wamesumbuka huku town wakitafuta ya hiyo siku moja.
Eh. Yes. Eh.
Alafu wengine wakaachwa hiyo hiyo siku.
Hiyo siku.
Ah.
Kwa sababu hawakufika kiwango, hawakufika malengo.
Ehe.
Yes.
Ehe.
My friend.
Ehe.
Hey, wanaume.
Umesema wasichana wengine unaona wanatesa na magifts hivi kwa status ilikuwa ni oh, my boyfriend took me out to a yacht, we
Yes.
Yes.
are in Maldives.
Yes.
Na sasa hizo wewe Maldives yacht.
Ati umeita nini? Ah, hiyo ati
It's a yacht.
it's a yacht.
No, no.
Yacht. Yacht.
Yacht is an American pronunciation.
Excuse yacht. We will discuss it.
Yako ni UK, yako ni US.
Ah.
Excuse.
Iko tu sawa.
Ona tuko sawa sisi wote.
Mko tu sawa.
Ona huyu Mkamba.
Yacht, yacht, yacht.
Sasa sikia, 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 sikia amekosa content, ameingiza ukabila.
Ona Mkamba. Ah,
These are people who don't have content behave.
we have yacht and we have a yacht.
Eh?
Yes.
Okay.
Zote ziko sawa.
Eh.
Yeah.
Okay, wacha ni mislead me.
Ni kama kusema, ni kama pia kusema atotis and tatas.
Mislead me. Yes. Yes. Yes.
Zote zinamaanisha kitu ngapi? Kama pia nimekupoteza.
Ah, okay, endelea.
Okay, wacha niseme na lugha yenye umejua.
Tuachie tu hapo. Kwa sababu unajua tukienda pia tuseme tuende tukasikize vile wa Scottish wanaita yacht, utashtuka.
Eh? Soto, wanahitaji?
Scottish. Wacha tuendelee.
Wanaita?
Ah, wanahitaji. Wanahitaji Scottish.
Mimi nataka kujua ya Scottish.
Hata mimi ya Scottish tuiengoje hapo. Ah, hiyo ya Scottish.
Nimwambia tuachane naye.
Eh.
Tuambia Scottish.
Yo.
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 Kwa hiyo wewe unakumbuka Ferguson wa Manchester United, hii team
Yo. Eh. Eh.
Si unakumbuka?
Alikuwa anaita aje?
Ulikuwa huwezi elewa kitu anasema.
Eh.
Bwana huyu jamaa anatumislead bwana.
Unajua anasema ati yeye wanaita yo.
Ati yo.
Eh.
Ah, yo na yacht na bwana hizo vitu ziko mbali.
Mimi nilikuwa Scott.
Haiwezi kuwa hivyo. Like I was saying.
Nilikuwa Scotland.
Eh.
I was in Scotland. Tuendelee na waelezea story ya Scotland.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Mimi naona
Kama hukuvaa ile, unajua Scotland ukienda lazima uvae kilt.
Nilivaa ile skirt, najua hiyo skirt.
ulivaa ile skirt.
Ulivaa hiyo?
Ala, lakini ilikuwa na short ndani.
Unanipea mawazo.
We.
Anatupea mawazo tofauti tofauti tena.
Sasa hapo. Eh. Juu unajua hiyo material
Ile nguo ya ehe, sinakuanga na plates hapa.
slit
Imeenda round hivi na inafika hapa.
na slit. Unajua ni kama ile ya games.
Sasa unajua tulikuwa tunaongea kuhusu yacht.
Okay.
Tuendelee.
Hata before tufike yacht tulikuwa kwa Valentine's, lakini wewe ndio umetuleta mpaka hapa
Kwa material.
Sasa tumeachana, skirt imeingiana na wapi na skirt imeingiana wapi na Valentine?
kwa material ya crop top. Wewe ukavaa crop top ndio na skirt.
What? Unajua unafanya namuona tayari, wacha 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 wacha, unafanya nimuone. Wacha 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 wacha.
Mimi hiyo nguo ya skirt unajua mimi siwezi vaa.
Waachana na wewe.
Wachana nayo.
Mimi siwezi vaa.
Wewe huwezi, utakaa scarecrow.
Lakini Bilal ngoja.
Ngoja, usiende mbio, usiende mbio.
Ngoja, unajua vile mimi yenyewe nakuona kwa hiyo. Kwa hiyo mimi naona wakimfunga.
Director, waamue kama
Unajua huyu ndio wamfunge hiyo.
tunaongelea nini?
Unajua mpaka na wewe ndio umeharibu, unafanya nimuone mpaka wakimfunga. Unamwambia zunguka. Ah, wanashiki zunguka.
Si wanaishikilia hapa. Anakuja nayo. Alafu inapigwa kipini hapa.
Ah, wewe utaharibu, hapana.
Ha. Okay, basi.
Wewe unafaa, hapana.
Wao wacha tuliko Valentine.
It was a good story, wewe unaharibu.
Ah, nimewacha, nimetoka Scotland.
Eh? Ah, wewe sijakufurahia.
So umesema Valentine's, wewe umeona, wewe umesema ni transaction.
Yes.
Me, I saw it as a show of love.
Ehe.
It's a day where people express how they feel to their significant others.
Yes.
And in my own perception, naona ni something you shouldn't break a bank.
Ehe.
Na feel you should not break a bank for you for that one day.
For that one day. That's true.
But that's what people were doing.
Because kama ni mtu wako, you show love every day, you surprise them every day, do good things to them every day.
Yeah.
Because mimi hivyo ndo naona Valentine's inafaa ikuwe.
That's the way it should be.
Valentine should be every day.
That's the thing.
Ehe.
Valentine is not supposed to be at a one day thing.
Mhm.
Ati sasa leo ndo nikufanyie kila kitu, nikuwekee mpaka bouquet.
Ehe.
Bouquet ya cash bouquet.
Inaitwa money bouquet.
Hiyo money bouquet.
Yes.
Mtu ameroliwa maelfu.
Mia mbili mbili.
Maelfu na mamia mia mbili mbili zime
Mbili mbili katikati.
Ehe.
katikati.
Yes. To change the color.
Ina amount to 150,000.
Yes.
Huyo jambo huu mwanaume yenyewe kweli amecheza.
Na hiyo ni maua. Hiyo haujaongelea chocolate ameweka hapo ndani.
Bado.
Haujaongelelea amemnunulia nguo gani.
Yes.
Haujaongelelea hiyo siku amempeleka kukula wapi.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ni expense on its own yenye na feel if you love your person, it's something yenye unafaa unaweza fanya daily.
Yep. It should be a daily thing.
It should be a daily thing.
Sio ya siku moja.
But somebody said somewhere ati Valentine's is every day, but there's this one day that it needs to be special.
Ehe.
Not that ati you don't show love at hizi siku zingine, you show love, but this day should be special.
Yep. Yeah.
Just like let's say an anniversary, a wedding anniversary, a birthday. Si ati si uko hai kila siku, but unakumbuka siku ulizaliwa ndio ukaletwa kwa dunia.
Yeah. Kweli.
So you are celebrating this special day that it has been set aside for love peke yake. Issue ni kwamba hii ndio siku bado watu wanaachana. You know, that's the most kitu ya kushangaza sana. Valentine's instead of ati celebrating ati special day for love, ndio siku ya watu kuachana.
Ni kweli?
Mimi nakwambia watu waliachwa hiyo siku.
Ni
Na ni zile reasons za
A friend of mine was speaking to the girlfriend on the 13th. During the day they were speaking, wanaongea kwa simu mpaka ikafika pahali they were chatting because they can no longer talk, now they are chatting.
Yes. Why can't they talk?
Kumbe ndo alikuwa na keep mdem busy, anaenda Dubai.
Ah,
Aenda Dubai kumpata bei wake wa Dubai.
Ah. So Charlie alikuwa anaenda Dubai ama demu ndiye anaenda?
Dem. Sasa jamaa ameshaambiwa mpaka hiyo tarehe 14 anakuja, wa spend the day, they have fun, anachata akijua tarehe 14 I'm sorted. Only to find tarehe 14 mlango pale imelokiwa style nyingine.
Habibi come to Dubai.
come to Dubai.
Habibi come to Dubai.
Akiangalia status ya mrembo, ai, hii desert si ya
Ehe.
See?
Kenya, hii si Wajir.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
This is not Mandera.
Ehe.
Si huyu ni Muhammad nyuma yake.
Ai,
Ehe. Na ameshika ile eagle.
Eh? Eagle.
Igor.
Ameshika eagle.
Kidogo kidogo wamekalia ngamia.
Ehe. Lakini by the way, before muendelee, hiyo ni sign moja ya ukienyeji mimi sijaiona maishani mwangu.
Gani hiyo?
Ati nani alisema ukienda Dubai lazima uende pale kwa desert upige picha na hiyo kitu?
Ndio unaona kama
Ile mwewe.
Ile mwewe lazima.
ile, unajua kama proof of life,
Eh.
Eh?
proof of nilikuwa Dubai.
Yes. Yeah.
Hiyo mwewe.
Yes. Yes.
Ni kama ukienda France, lazima uende Eiffel Tower upige picha watu waone
Yes.
Ehe.
Inaitwa?
tower ndio hiyo nyuma yako.
Inaitwa?
Eiffel Tower.
The Eiffel Tower.
Eiffel Tower.
Yes.
Sasa
Sasa hapa Kenya ukikuja inafaa upige picha wapi?
Tumekupoteza.
nilikuwa nataka kushangaa, wewe unahitaji?
KIC
Eiffel Tower.
Okay, sawa.
Eh.
Tuko sawa.
Sasa tuko sawa.
Eh.
Yeah, hakuna mabishano.
Eh?
Yeah.
Tuko sawa.
Tuko sawa.
Hapa Kenya unajua the landmarks za Kenya za kupiga nazo picha zimechange.
Ehe. Ehe.
KICC.
KICC wapi imeharibika?
Ehe.
Tangu mwenye the one who had the inspiration ya the building, the architect.
Architecture. The architect.
Tangu atangaze where he got the inspiration from.
Ehe.
Oh. Aliharibu.
It no longer is a tourist attraction.
Ehe.
Eh? In fact, unajua saizi wazungu wengi wanaenda OTC.
Ehe. Ehe.
Wacha mchezo.
Wazungu wengi saizi wanaenda OTC. In fact, wapi?
Hawataki KICC?
Hata YouTubers wengi wazungu wakikuja Kenya wanaenda kuibiwa OTC.
Eh. Ehe. Ehe. Haujaisikia wameibiwa KICC?
Hawawezi ibiwa KICC lakini wanaibiwa Exactly.
OTC. Eh.
Yes.
Okay.
Juu yule mtu alisema design ya KICC ni ginene.
Lipunta.
Ili eh?
Lipunta.
So wazungu walisema watatoka KICC waende OTC.
Yes. OTC.
Where C is constant.
Constant. I see what you did there.
Mko na baya, mko na baya.
I see what you did there.
Okay, nimewapata vizuri. So, nikikupata vizuri kasema msichana kumbe anaenda Dubai.
Yes.
Alikuwa Dubai, alikuwa njiani wanaelekea Dubai.
So.
Ameacha bwana yake ama boyfriend.
Si bwana.
Ameacha boyfriend.
Boyfriend gani? Haitwi wa boyfriend siku hizi. Siku hizi wanaitwa wadau. Siku hizi ni wadau.
Uko
Hata wewe saizi wewe ni mdau. As long as hujamuoa.
ni
Mdau.
Wewe ni mdau.
mdau.
Ndio mshikadau.
Mshikadau.
Mshikadau ndio.
Sasa ukiongeza mshikadau si inaleta mawazo, inaleta Oh.
Ah, iko sawa hivyo hivyo. Yategemea dau ni mdau gani.
Lakini hata wewe ukijiuliza, hata wewe as a person, assume wewe ni huo msichana.
Yes.
Jameni, assume. Okay, sawa.
Hapana, hapana.
Hakuna kuassume hapa bana.
Haya, sawa.
Especially Bilal huwezi mwambia hivyo kwenda wewe.
Sawa, wacha ni assume na wewe. Assume hata
Kwenda wewe rudi huko. What do you assume na hebu wewe assume na wewe.
Tu assume huyo.
haya, sawa. Basi wacha tu assume na our audience.
Okay.
Sawa, tu assume na Ray.
Assume hata wewe.
Yes.
Assume hata wewe mwenye unatuwatch hapa.
Yes.
Mtu anataka kukupeleka Dubai Valentine. Lakini hapa Kenya uko na mtu wako mshikadau fulani, mko naye hapa bedsitter hapa Juja.
Yes, yes.
No.
Yes.
Huyo anasema Jamaica.
Juja, no, nasikia inaitwa Jamaica.
Ni juu Jamaica.
Ni Jamaica.
Juu Jamaica.
Yes.
So ukisema wewe, hata wewe ukiangalia, ukae chini uangalie bedsitter juu Jamaica.
Yes.
Na mwewe Dubai, mwewe Dubai, kunguru Dubai.
Dubai, yeah, kunguru.
Kunguru,
Yes.
Hata wewe kidogo,
ngamiani.
Yeah.
hata kidogo.
Unachagua ngamia ya Dubai.
Ngamia ya Dubai.
Unasema ukipima ngamia inaangusha ratili.
Ngamia lazima iangushe ratili.
Afadhali kapate ngamia Dubai kuliko kupandiliwa na ngamia juu Jamaica.
What? Ya Jamaica. Lakini wewe ukafanya aje sasa siku yako ya Valentine?
Mnaongea vibaya.
Wewe yako ilikuwaje?
Valentine's nililala. Mabachela tunalala. Unajua ndio siku ya kuavoid expenses. Sababu za bachelor unajua sasa pia wasichana wanawinda winda waone nani who will be my Valentine.
Hiyo ndio kwanza, hiyo ndio time mbaya ya kuingia kukatia msichana.
Hiyo ndio time mbaya.
Anaingiaga box, anaingiaga box immediately.
February ni time mbaya kukatia msichana.
Si ndio?
You don't even struggle.
Alafu unajua now the worst thing, na that date iko katikati ya mwezi.
Yes.
Yes.
So msichana umpeleke out. Tuseme she's not your girlfriend. You're not sure of pale chapter 2, chapter 2.
Sasa itakuwaje?
Uko sure chapter 2. Alafu akwambie by the way sijalipa rent ya Januari.
What?
Hiyo wacha akuje tuishi naye bwana.
Yes, hiyo.
Hiyo bwana afadhali hiyo kuja tu tuishi.
No, actually what happened in February vile umesema watu walikuwa unakatia tu dem anaingia box.
Yes, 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 yes. Yes. Kabisa?
So una imagine umekutana naye February tarehe 5 ndio anafaa kulipa rent kwa ya February.
Ya February.
Yes.
Umekutana naye muingiza box, hivyo ndio vile anakujaga kwako.
Kabisa.
Sawa? Mtaachania lini? Mtaachania siku ya Valentine.
14th.
14.
Na sasa kuna wale alilipa rent vizuri ili ration ili unakuja kukutana naye tarehe 14 sasa zile ameso
Iliisha.
Yes.
ndio unapeleka Valentine.
Bas.
Mkitoka Valentine mkirudi kwa nyumba anakaa kwako mpaka apate mshahara.
End month.
End month. Ya March.
Watu wamejipanga.
Wanaume kuna
We.
That is constant.
Watu wanajipanga na wenzao.
vibaya.
Watu wanajipanga na wenzao.
Vibaya.
Hiyo
Alafu tena hii tu.
Yes.
Ndio tena kuna wanaume unasikiaga wanaume umbudhe.
Yes, umerudia tena.
Unasema
Wanaume umbudhe.
Yes.
wanaume umbudhe.
Umbudhe.
Bas.
Yes.
Huyu ni mwanaume gani?
Wewe umejipanga tangu tarehe 11. Umetoa mtu wako anatoka Eldoret.
Yes.
Sawa?
Umepandisha Eldoret Express.
Umempandisha Eldoret Express.
Najua mngesema ndege. Ya, najua mngesema ndege.
Wewe.
Najua hata nimenyamaza tu, mmejijazia tu Mbukinya, Eldoret Express. Ni nyinyi imetoka kwenu.
Si ungoje si usikie hadithi mahali inatoka.
Story si yako.
Unajua ukipewa complimentary ya ndege upandishe wasichana kutoka Kisumu, usifikiri sasa hatujuangi.
Ati
Unapewa complimentary jameni.
unapandishaga ndege tu ile wakati unaenda kupokea award.
Yeah.
Sababu unaambiwa leta guests wawili.
Yeah, alafu
Sasa hapo unaanza kuturingia vile ulipandishana ndege.
yeah, na unajua huyo wanamwambia so, si we are influencers tunajua.
Yes.
Wanakuambia piga picha tu kwa ndege, utupost useme
Yes. Kwa ndege gani?
Renegade Air.
Hujai notice wote wanapigaga picha kwa ile stairs.
Kwa mlango.
Pale before upande stairs. Wanaipigiaga hapo. Hawaingiagi.
Yes.
Hautawahi ona ameipigia ati kwa kiti.
Kwa mawingu.
Alafu picha ingine inakuwa constant na influencers wote.
Yes. Yes, yes.
Inapigagwa ile wing.
Yes, ile mabawa.
Kwa ile dirisha hiyo mabawa. Hautawahi ona ati yeye
Yes.
Dirisha, mabawa na mawingu.
Dirisha, unaoneaga hapa.
Yes.
Una wing.
Na take off na landing. Hutawahi muona.
Only.
Hata afadhali wapige picha.
Tunawajua. Yes.
Hata oh, tuwaambie afadhali mupige picha pale kwa tukiona ukichukua luggage.
Yes. Ndio uwe inazunguka.
Ilikuwa inaangaliwa hapo. Unamwonaga tu na luggage pale kwa ile board ya departure.
Yes.
International departure.
Na ujue hapo ni free parking.
Ndio hiyo.
Unakuja unapaka hapo, unapiga picha, unaingia kwa gari yako, unaenda. Wanafikiria.
Unajua mimi nilienda na rafiki yangu nikaona tumeingia mpaka hapo mpaka tukapigwa hiyo picha ya hapo.
Yes.
Ndio nikajiuliza, si hata mimi naweza sema by then naenda nje. Ndio nikashika kumbe hiyo ndio kitu wao hufanya. Kuna area nyingine hapa.
Yes.
Hii hapa Ndakaini.
Mimi nawasikiza, mimi
Kuna area fulani hapo.
Yes.
nawasikiza.
Unaona kale ka Ndakaini Dam hapa kwa banks.
Yes.
Kuna area fiti sana ya kupiga picha. Mtu anapiga hapo alafu anakuambia alikuwa Seychelles, alikuwa Maldives. Eje juu influencers nyinyi.
Tuko rada yenu.
Kumbe ni hapa Murang'a.
Tuko rada yao.
Hata ni washow, hata ni washow. Mimi ni mtu mwenye nimelelewa kwa ndege. Mimi hizi kuinfluence ati nakutana na ndege. Mimi nimelelewa kwa ndege.
Atumelelewa kwa?
Kwa ndege unajua ni wapi?
Shule, ngoja.
Hapa Tasia.
Yes.
Hapa Tasia kuna ile inaitwa kwa ndege.
Kwa ndege.
Okay, tumeshika. Si hata hapo Nyayo, kumbe ni hapo tu kwa ndege Tasia.
Bwana, achana hiyo story. Haya, tupige story yako basi.
Si ni wewe umeingilia story yetu.
Ah, nimewacha basi.
So, amepanda Eldoret
Haya.
Express.
Express.
Yes.
Umemshughulikia tangu tarehe 11.
11.
Amekuja vizuri.
Yes.
Umekuja ukamwonyesha 2 or 3 places tarehe 12, tarehe 13.
Yes.
Umempikia pikia hapo kwa nyumba ukafanya.
Bas. Bas.
Sasa tarehe 14 unataka utoke umpeleke out mandhari mazuri,
Sasa uandae. Yes.
Mandhari.
alafu u create the mood.
Yes.
Ndio tarehe 14 ukirudi,
Ambience.
Yes.
the fruit of your labor since tarehe 11 uipate.
Bas. Utaburudika. Yes.
Rafiki yako Umbudhe hiyo tarehe 14 ndio anakuja na usiniambie Joe wewe pia ni simp manze. Usiniambie ati pia wewe una celebrate Valentine's Day. Niko hapa kwako na kungojea.
Si ndio hawa bachelors hawa. Hawa ndio hiyo siku hii ndio kazi walikuwa wanafanya.
Mimi nililala.
Hiyo ndio hakuna, nyinyi ndio sasa watu sumbua wenye.
Huyu si mbaya, huyu amesema vizuri.
Yes.
Wamela.
Huyu amesema vizuri, alilala kwake.
Yes. Vizuri sana.
Hivyo huyu ako sawa.
Yes.
Kuna ule hana na hataki mwenzake awe naye.
Yes. Umbuze.
Umbudhe.
Yes.
Umeelewa?
Ah, mnaharibu bana, mnaharibu.
Tena amekutumia message.
Yes.
Oya, niko hapa na kungojea, usiniambie umeenda Valentine's hata wewe.
So according wewe hata nyinyi mna feel hiyo ni kusim, kupeleka dem out, mna feel ni kusim. Jumi naye na feel mimi nafaa umtreat tu poa.
Ah. Day every day, every day.
Every day. Me, in fact, hata siku ya Valentine, I did the smallest thing I could do.
No, my brother, hapo kabla uendelee.
Unaona?
You know, I have a problem with wale wanaume hawafanyi madem zao anything.
Yes.
Unangoja siku ya Valentines ndio sasa unamnunulia maua kilo 8, umnunulie chocolate sijui.
Hiyo ni hypocrisy.
Hypocrisy.
Yes.
Umuue na sukari siku moja na maua. Surely. Si ufanye hivyo the whole year.
Ndio hiyo. Hata afadhali uleteange rose moja moja.
Yeah. Moja moja.
By the time nafika Valentine's amekusanya.
Si ndio?
Ako na garden.
Yeah.
Kuliko ati hiyo ndio siku naleta maua.
Eh?
By the way, kuna story ulikuwa unataka kusema.
Hakuna. Endelea.
Ona bachelors mwenye alilala siku ya Valentine ilikuwa yeye ndio sasa anapeana lessons hapa kwenda.
Endelea. Pretense. Eh?
Ona yeye ndio sasa amejua ati oh inafaa kwenda bana, na ulikuwa bachelor single hiyo siku.
Wewe tuambie ulifanya nini?
Me, I did the most simplest thing I could do. Maybe, it was just I just dressed good, nika she dressed good.
What did you do?
I told her, "Babe, can we meet at Wilson?"
Yes. Yeah. Yeah.
Alikuwa anatoka Kisumu, akakuja from Kisumu na flight ya 4.
Alikuwa Kisumu.
Complimentary.
Alikuwa Kisumu.
Alikuwa Kisumu.
Ndio ukambukia.
Complimentary.
Nikamwambia achukue ndege hapo kidogo kidogo Wilson.
Compliment. Simu yako ipoi.
Bwana, complimentary wewe bwana.
Wewe Wiso anatoka amefika airport. Endelea.
Nikamwambia, "Babe, ukifika Wilson give me a call.
Yes. Yes.
Oh, ulimwambia akifika?
Wilson, give me a call."
Hello. Ya bebo. Mtu wako hapa anatuambia vile alikupandisha ndege na si wewe ulinipigia ukaniambia ulikuwa mtaa.
Unaona wenye anasoma. Muulize, atakwambia. Nilimpeleka out vizuri.
Wilson.
Wilson.
Ndege ya 4.
Sossion ama
Okay. Sawa. Yeah.
Yeah.
As you are, as you are.
Yeah.
Yes, as you are.
amesema Wilson the
Asante.
Na hiyo tabia ya kupigia mama tukiwa job hiyo achana nayo. Wewe ni umbudhe.
No. I had to confirm.
Ubode.
Umbudhe.
Wewe ndo nakujua. I had to confirm.
Kijana umbudhe.
Yes, yes, yes.
But I mean, I walk the talk.
I had to.
Tunamjua.
Ametuambia amezoea kuishi kwa ndege. Kwa ndege ni hapa Tasia.
Yes. Yes.
Alafu atuambia mambo ya Wilson.
Hakuna.
Nilikuwa nangojea hiyo Wilson Sossion, but ame confirm.
Sasa ukipigia mtu wrong,
Okay.
Eh?
ukipigia mama wrong,
Yeah, by the way, hapo ungekosa.
No, mimi nakujua.
ukipiga ungeuma nje.
Najua ule mama wrong. Ukiongelea mama wrong najua ni mama wrong. Ukiongelea ule mama right najua ni mama
Oh.
Hiyo mama right.
right.
Yes.
Najua.
So sasa ilikuwa mama right.
Oh, iko sawa. Ame confirm.
Yes.
Niendelee.
Usiwe na wasiwasi.
So akafika kidogo, nikamwambia baby girl, let's go have something, let's go bite something.
Yes. Mm-hmm.
Tuka organize, tukaenda place tulikuwa tumereserve. Just small thing, you know this. I didn't break a bank. You know, that is the essence.
Yes.
Kitu
Yes.
Yeah.
simple and you can manage.
Yes.
Tukaenda, we had dinner, then I think I got her flowers, which is norm.
Or you think.
I know.
Are you sure?
So ni kitu normal, yani umezoea.
Flowers I give her every day. Those are things you get to the house, you're like, baby, I missed you.
Zile flowers sisi tunapeana ni zile praises na wishes.
Unaona? Ngoja kwanza, flowers hiyo ni zako bwana.
Yes.
Nikafika nikamwambia baby, tukatoka hapo hivyo kitu around, it was around 9.
Yes.
Tukamaliza dinner. Nikamtolea the smallest thing I could get. Mimi nikachukua simu nikampea na iPhone 16 528 GB yenye nimenunua na
Yeah.
Yako ni gani sasa?
cash money bila loan.
Yako ni gani?
Hiyo ni
Ah.
Ngoja, yako ni gani?
yenye nimenunua bila hata
Just a moment, ndugu yangu, ngoja
No. Yako ni gani?
iko charging.
ndugu yangu, muhimu iingie kwa set.
Ah, hiyo lazima tuletee tuione. Tuletee hiyo simu. Alinunulia iPhone 16 na ako na yako ni gani?
Hey! Eh?
Yako ni gani sasa? Yako ni gani? Sema.
Tunasema yake yenye nilimbaia.
Ah ah.
Waachana nayo.
Acha kutuambia.
Mimi hata kitu nashangaa my brother.
Na anasema haku break the bank.
Yeah, mimi hata kitu nashangaa. Kwani lipa mdogo mdogo imeingia kwa iPhone?
Wewe umewahi ona iPhone yenye inalipwa lipa mdogo mdogo?
Si ndio nashangaa kwani wameanza?
Umewahi ona wapi?
Wewe unajua utakuwa umbuze ukiendelea hivi. Wewe.
iPhone, simu ya iPhone hauwezi pata mahali wanauza lipa mdogo mdogo.
Ah, Musa, hebu tuangalie
Are you sure?
Ni hizi simu zingine.
by the way, hatuwezi endelea. Lazima tuletee hiyo simu.
Sikiza kwanza.
Hebu imagine audience, by the way, ladies and gentlemen, haiwezekani kuwa utanunulia mrembo iPhone 16 na wewe umekwama kwa 11 for the last sijui how many
Imagine.
It is sacrifice, the love that you have.
years. It doesn't sacrifice.
Mimi nimewahi kuwa na hizi simu fani fani hizi, sijui hizi zinaitwaje? Come on. You know what I'm talking about, eh?
Yeah, we know.
Yeah, unaona? Yeah.
Umesema iPhone si ya mdogo mdogo?
Hizi iPhone si ya mdogo, ni hizi funny funny phones.
Yes.
I tell you, it cannot be like that.
I tell you, yes. The technology.
The technology, juu hata mimi ni mtu mwenye hata tukienda kununua pizza,
Yes.
Yes.
ni mimi napenda flavor ya Huawei, Hawaiian.
Kwenda hawe, we wacha
Oh,
Hawaiian.
utaharibu.
si kwenda pahali with a lot of infinity.
Infinity.
That is completely opposite of what you're saying. Nawaona nyinyi. Nawaona nyinyi. So anyway,
Mnaongea mbaya.
I know you read me very well. You read me very well. It is good. It is good that you should, yeah.
mimi kena
That is the real you, not the real me.
Yes, the really, not the really. Ile amenifurahisha nayo ni hiyo ya come on.
I mean.
I mean, yeah.
Hata ukiangalia Bahati pia alichukua 8 million Kenya shillings cash taslim akapea Diana.
Yes. Taslim. Kweli.
That is a show of love.
I think that's a downgrade.
Yeah?
I think that's a downgrade.
Bahati ameshuka shuka.
What do you mean?
Maybe mambo haiko sawa.
Yeah.
Wewe utanunuliaje bibi Range Rover?
Bahati ameshuka shuka.
How much is a Range Rover?
Haters will always find something to say.
How much is a Range Rover?
Hater, huh?
How much is a Range Rover?
Everybody knows the price of a Range Rover. Which one?
Si umeulizwa si ujibu.
Which one? We have, huh?
Evoque. Evoque.
Evoque saizi goes for kitu kama 21.5 M.
Ile Diana alinunuliwa na Bahati ilikuwa gani?
Ile ilikuwa ni Range Rover?
Sasa sikia mimi, kwani mimi ni Diana?
Sports.
Ile Range Rover Sports.
Ni ngapi hiyo?
Hiyo saizi ina go for kitu kama Ebola time, inflation, euro, pale ukiangalia duty stamp, ukitoa demand minus
Tudanganye Khalif Kairo.
Tupatie round number.
19.5.
Imagine 19.5 unanunulia bibi yako 19.5 Range Rover. Alafu leo unakuja unampatia 8 million. That's a downgrade.
Umeshuka shuka.
Yeah.
Haters will find good.
Umeshuka shuka.
Kwa hivyo mnasema diet gidede.
That's a downgrade. But that's not a big
Ama ni dola. Unajua labda dola Dola inaweza kuwa ime
Ili fluctuate.
Ai.
fluctuate.
Yes.
$8 million.
But mi naona 8 million, that is a sign of love.
$8 million Wewe umepandisha wasanii wetu.
$8 million, wewe pia umeenda sana.
Yeah, I think ninyi hamjaelewa kitu namaanisha.
Wewe pia.
What I meant was, unasema the Range
Yes.
Exchange rate.
Rover, the exchange rate is what I meant.
Yeah, okay.
The price at which you bought the Range Rover at last year, si ndio? If it is the same money ambayo angetaka kugift the wife. Sawa sawa. So now the inflation imeigonga ika umepata.
Oh, okay.
Yes.
That makes sense.
Ndio hiyo.
Sijaelewa lakini
Hiyo hauwezi sema ni pesa kidogo.
Wachana did.
no, 8
Ni kweli.
8 million, 8 million ukiingia hapa Machakos.
million is money.
Yes.
Alfred Mutua ndio saa hizo mnaweza ongea na yeye.
Alfred Mutua aishi Machakos, anaishi Kilimani.
Hapana wewe. When he was vetted, do you know how much he was worth?
Anaishi Kilimani.
How much?
That guy he was more than 300 million.
Million, yes.
Alafu unatuambia 8 million na tutaongea na Alfred. Unaongea na Alfred nini?
Umesema hapo nitoke hapo kwa Alfred.
Ah, toka kwa Alfred.
Na plus Alfred aishi Machakos.
Nikuje hapa,
Tucheze hapa kwa
turudi hapa kwa
tucheze kwa Syombua.
Okiya Omtatah hapa.
Yes, hapa hata ya Okia, hapa chini kwa Okia.
Okay, oh, hapa Okiya, hapo tunaweza salimiana.
Hapo at this kwa Okia.
Okay.
Yeah, okay, unajua he's a minimalist. Yeah, alisema he just
Is a frugal spender.
kabisa.
Hapo najua tena nimewapoteza.
In fact, yeah, he's, do you know
Is a frugal spender. Unanimanya?
Unaona je, nishike hii.
Eh?
Mnanimanya?
Wacha tu
Amnimanyi.
Wacha iende hivyo.
tuseme tunakumanya.
Wacha twende hivyo.
Yeah, edit that out, eh?
So haya,
Edit that out, eh? Yeah, carry on.
hiyo ni kizungu yenye itakusaidia mahali. Siku moja unaweza piga kwa boardroom na ikusaidie
Wa
Si ati nitapiga kwa boardroom.
mahali. Kwa meeting fulani, unajua kwa meeting kuna kuanga na watu wenye unakuanga na hawananga point, wanaongeanga lakini pia kuna kitu wanasema.
Yes. That's true.
Let me tell you the truth. Inategemea ni nani ambao unatumia hiyo kizungu.
Yeah.
Ikiwa wewe kwa hiyo boardroom you are the director, ukiitumia ni sawa.
Yes.
Lakini wewe kwa hiyo boardroom unatafuta kazi, ujue hiyo kazi upati.
Yes. Ni ukweli. Juu umedharau mdosi.
Hiyo ukitumia hiyo kizungu. Yes.
Do you know, like you were saying, in a meeting, like in a boardroom meeting, there are two types of people.
Yes. Yes.
Kuna wale watu wa ana kitu ya kusema na akiamka yeye anaamuka tu ana support, ana second, ana support, ana second, ana support.
Anasema sina kitu.
Na kuna ule mwingine atasimama hata waambie kitu yoyote ya maana. Yeye anashinda tu anazunguka the circle hivi aseme kitu.
Lakini anaongea.
Lakini anaongea.
Lakini
Mnashindwa anaongea lakini anasema yeah.
hakuna kitu anasema.
Yeah.
So kuna hawa watu wawili kwa mkutano.
Huyo tuseme akiwekewa ile background music, musikize tu music lakini anaongea, yani iko tu sawa.
Iko sawa.
Sawa.
Okay.
Ni wale wa good evening, good evening chair.
Iko sawa. Yes.
I love to first of all echo what the admin was.
Yes. He was saying.
Yes.
Una echo nini?
Yes.
Hiyo hiyo.
Ati to sum it up, we una sum up kama nani?
Yes. What are you? Yes.
Sasa
Ati allow me to summarize
Yes.
kama nani?
kuna huyo wa echo, kuna huyo wa kuecho aliingia.
I second you.
Yes.
Huyo hao. Sasa kuna mmoja, this very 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 particular one.
Eh.
Aliingia akakaa. Salimiana, yeye akaambiwa kwanza hata yeye ndo alikuwa anangojewa ndio meeting ianze.
Eh. Ianze.
So akasema, "Yeah, we can proceed." Katulia, watu wakaongea, jamaa akafunga macho ya kwanza, akaamuka, akaangalia, akaita, yes.
Eh.
Akarudi tena, akaamka, Yes. Akarudi ya tatu. Sasa hii ya tatu ilikuwa long. Ile ilimwamsha ni aliulizwa, "Excuse me sir, so what do you have to say about this?" Akaweka, "I would like to echo what Bwana Francis was saying.
Mm.
Yeah, I think it's good if we go that way." Akaambiwa, "Then thank you and goodbye." Ni kumbe walikuwa wana vote vile watamtoa kwa hiche.
Yes.
Akajitoa kazi juu ya kusecond na kuecho.
Yes.
I echo and second what Bwana Francis said.
Yeye kama choir master.
Na Bwana Francis was the mover of the motion.
Yes, of the motion was the Mutuse.
Yes.
Yes.
No, naomba usilalelale kila pahali. And don't echo. Don't always echo.
Don't take everything.
Don't always echo.
Try and listen.
Before you echo, what you want to echo?
Ah, jamaa amekaa. Hii nakumbuka ilikuwa jamaa amekaa kwa msikiti.
Yes.
Kwa msikiti tunaambiwa tusilale.
Yes.
Nikaa pale sasa, imama akazungumzia watu akawaambia, "Jamani, tunaomba watu wajitolelee, watoe angalau hela kidogo kwa hiari yako, kwa hiari yako utoe kidogo uweze kujenga, tuongezee msikiti.
Msikiti.
Tunahitaji milioni 5. Basi watu wajitolelee." Waambiwa nani atatoa milioni 1?
Jamaa huyu imam bana ameanza na milioni 1, si watu waanze na chini. Na unajua kuna watu wana pesa hapa, hatuwezi jua. Unajua sasa Waislamu huwezi jua nani ako na pesa nani hana.
Naam.
Wote tuko pamoja.
Umesema kwa ile buibui pesa.
Kuna hawezi jua pesa.
Inaitwa kanzu hiyo.
Oh, kanzu.
Kanzu,
Yeah, inaitwa kanzu.
Oh, bas.
buibui ni wanawake.
Buibui yes.
Oh, buibui, bas.
Yes.
So buibui ya wanaume hii Oh,
Usije ukavaa buibui. Kanzu.
Usiite buibui ya wanaume hiyo.
kanzu.
Buibui ya wanaume.
Oh.
Na
Sasa jamaa alikuwa amelala.
yes.
Unasema kuna tofauti na dera pia.
Nani anatoa milioni? Jamaa alikuwa amelala. Jamaa akamgusa. Jamaa akamka mimi.
Ah.
Mashallah. Mwenyezi Mungu Bwana akuzidishie.
Tumepata milioni 1.
Mwenyezi Mungu Bwana akuzidishie. Abariki pesa zako ziwe nyingi zaidi uweze hata kutoa hata milioni nyingine. Akaanza ati hiyo milioni tunashukuru.
Tunaipata lini?
Yaja vipi? Cash bank transfer.
Yaja lini?
Yes.
Jamaa alikuwa anaangalia hivi, anaangalia mlango, angalia imam, anaangalia wafuasi. Usilale. Bali usiende tu bali ulale.
Yenyewe ni ukweli.
Watu wa incoming wakuwe very
Kuwa rada, kuwa macho.
Karada.
rada.
Kuwa rada, be alert.
Hata wengine pia walikuwa wanaenda hizi dates za Valentine. Wengi walikuwa wanaenda. Wewe unaambia, nilikuja nikasema we don't, usiwe tu sure of yourself ama ujisikie sana umwambie ati check yote na hujafanya reke.
Yeah. Naam.
Fanya reke,
Hujafanya nini?
Reki.
reke.
Reke. Peleka msichana Eka Hotel.
Yes.
Umempeleka Ole Sereni.
Yes.
Alafu unamwambia
Umesema umeingia ndani ya panari ndani.
Panari.
Yes.
Umemwambia wewe itisha na hujawahi ingia ukajua unakaa aje.
Itisha what you want, baby girl.
Yes.
Ndio unaambiwa I'll have this one. Alafu unauliza ni gani hiyo? Na unaiangalia.
Ngoja, unasema hii ni before ama after akule?
Ndio ameitisha. Na unajua sema ati rudisha, huwezi.
Atirudi. Yes. Yes.
Kumbuka after hii ndio after kula ndio mnaenda kula.
Yes.
Unaelewa?
Wala huli.
Usipokula huli.
Hamna mlo, mlo
Yes.
Hamna mlo.
alipo.
Auliki.
Mlo alipo.
Amulo haupo.
Oh, mlo haupo.
Mulo haliko ni ati mulo haliko.
Amesema niko.
Mulo hili haliko.
Hey. Huyu jamaa mlitoa.
Huyo mlo haupo. Mlo alipo.
Huyu jamaa mlitoa. Musa, what is happening? Mulo aliko. Ni mlo lipi? Ni mlo lipi hilo?
Lile mlo, lile mlo tu.
Lile limulo.
Lile mlo
So, unajua ya vizuri sana. Kama mlo haupo, mlo haupo, unaelewa?
alipo.
Inabidi tu unakubali.
Mnaharibu bana.
Sasa unaanza kufanya hesabu ya baadaye.
Yes.
Ilikuwa umpeleke hiyo utakata.
Yes.
Kama ilikuwa ni Uber. Utakata. Bro.
Lakini mimi kuna umewahi kwa hoteli yenye ambience, mandhari, ngoma inacheza kwa mbali, au uioni hiyo speaker lakini unasikia ngoma.
Yeah. Yes.
Hiyo ni mahali yenye ukiingia kitu inafaa kukwambie it is not business as
Unasikia tu. Yes.
Business as usual.
usual.
That's true. That's true.
Lazima ukue umejipanga vizuri.
Kwanza ukikuta ni jazz,
Tururum, kwa umbali.
tayarisha instruments tu, vyombo.
Kwa umbali, na unaingia kwa hoteli hivi inanuka kofi yote.
Oh.
Ni kofi inanuka kila mahali. Do you know, nimewahi ingia kwa hoteli hivi, natembea hivi nasikia tu kila mtu wa wa.
Yes. Yes.
Naangalia ikona wa wa.
Yes. Hii wao ni yako.
Hii wow sijui, mimi nasikia wow, bado sijui wow ni nini.
Bado hujui? Yes. Endelea.
Natembea kidogo, si nikaingia na Jaber hapo, nilikuwa na Jaber mmoja na Jaber, tulikuwa watatu.
Yes. Mwingine. Yes.
So tukasema wacha tuonjeka kitu. Bado unajua at this point bado tunakula, waiter tuka order kitu, tukamwambia waiter please can I have some shrimp?
Yes.
Mwenye alikaa kando yangu left to the right pia wakasema also get me shrimp and I also need a little bit of jalapeno lipids and some sauce of tartar.
Yes. Yes.
Mi nikasema hizi ni chakula gani hizi? But nyuma yangu ndio nikasikia tena watu bado wako zile za wow Wow.
Yes. Wow, ipoi.
Wow, haipoi.
Yes.
Sisi tukakula tukasema people are admiring the ambience and the meal must be wow.
Yes. Ehe.
So hii wow bado tunaisikia pale. Tunasema wow.
Wow.
Waiter, tukamwambia waiter, can I have a little bit of something to wash down?
Yes. Some wine.
Some wine.
Yes.
Wakasema can you get a spot wine? Mademu wakaletewa pot wine hapo.
Ehe. Yes.
Bado nasikia?
Wow.
Bas, mimi tukaendelea tukabugia tukamaliza.
Yes.
Waiter akaleta bill.
Yes.
Kuleta bill nikaisoma, ndio nikajua kwa nini ile wow wow ika make sense.
Ehe. Wow, it can make sense. Yes. Wow, ilikuwa ya nini ndugu yangu?
Nilipiga ripoti hivi kwa macho, nikaangalia bill hivi, nikapata kumbe shrimp moja hivi, shrimp yenye unachukua unaweka ndani ya sauce hivi unabugia, ilikuwa ni 2500 a piece.
Yes. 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 Na wewe umekula sinia.
Na mimi hawa wasichana, mmoja ameweka sinia huku ameweka sinia, mimi niketisha sinia.
Ulienda na walaji.
Mimi pia nikaanza
Wala yes.
Pia alikuwa mlaji.
automatically
Yes.
nikajikuta pale kwa wow.
Wow.
Ndio nikajua kwa nini ile wow kumbe ilikuwa ni hapa. Kila mtu kumbe alikuwa anashangaa bili yake. Kidogo kuangalia hivi to the right, naona mtu mwingine pia anaingia na wasichana wengine watatu.
Niambie ulimuokoa.
Nikasikia ameambia waiter, waiter, leta kama ya hawa hii shrimp.
Niambie ulimuokoa ama hata ulisema wao.
Nilimuita nikamwambia wow, wow, wow.
Eh!
Ajijulie mbele yeye.
Yes.
Hapana, wewe, hakuna kuokoa mwenzako.
Mimi nilimwambia
Hakuna kuokoa mwenzako.
Unasema punda akufie kwa mteremko yake.
Yes.
Yes.
Si pia mimi niliteremka.
Yes.
Na si niliamka.
Hata yashuke.
Hata yashuke.
Acha yashuke.
Kama tutakutana huko chini ndio tutasaidiana hapo.
Yes.
Tutasaidia, lakini kwa nao
Yes.
That thing happens to me. Na wanaume wanaumianga na hiyo kitu.
na wananyamaza.
Kempinski hii moja, si mtu alienda hapo na msichana vizuri.
Ehe.
Anafikiri Kempinski ni kwa nyanya yake. Akaenda akaambia kasichana hivyo umesema. Have fun. Order whatever you want.
Feel at home.
Yes. Na mzee akaenda kushika simu pale akuje. Kasichana kameoda kakaitisha vitu zikaletwa kakala. Vizuri, kasichana kakafurahia. Sasa mzee anataka kulipa ndio wakimbie pepa 2.
Ehe. Ile mlo ingine.
Ile mlo ingine. Unajua risiti ilikuja inafunguka wara wara wara.
Hey, booklet.
Akashangaa.
Unasema pamphlet.
Ya, alikuwa anafikiria labda hii ni bill, taxes.
Yes. Huyo anko, long and short of the story, alizimia kwa hiyo meza hivi. Aliamuka 17th.
Kwa hiyo meza.
Kwa hiyo meza walimwacha, wacha tu ataamka.
Hautajiangusha hapo tu.
Utajiangusha bure. Mzee aliamuka 17th. Niko wapi? Akaambiwa mzee, thank you so much, uko Kempinski. Asante sana ulitumia bill hapa juzi na uja.
You are in our emergency room.
Yes, you in our emergency room now.
Hapa tunaletanga wenye bili imepiga na stroke na pressure imepanda.
Yes. Saa hizi mzee bado wanamuongeza maji.
Ehe. Lakini utakula nini ukingoja maji ishe?
Maji ingie in the meantime.
Hatuwezi kukua na dawa.
Umesema hivyo nikakumbuka kuna mwanaume naye aliamua atatenda wanadada.
Yes.
Jamaa amekaa pale kwa matatu.
Ehe.
Hapa mbele turembo tuwili.
Yes. Tumkiti hapo nyuma.
Hapa mbele. Huyu mwenzake anamwambia wewe sasa itakuwaje? Anamwambia wewe usijali, tukishaingia tu tutachukua tu chupa zetu moja moja. Hizo zingine zitakuja. Wanaume lazima watatuona. We have to buy.
Yeah.
Jamaa akasikia uchungu akiwa hapo, akajua na nyinyi mtanitambua. Akashuka. Akishuka mata anamwambia, hello, I happen to hear that you're going to have fun here. I am also going out today. I'm just waiting for my friend who is coming from abroad. His plane is just landing anytime now.
Oh.
So ndo nilikuwa nataka kungojea then we go and have fun.
Yeah.
So I wouldn't mind having you around just to have fun.
Some company.
Baadaye walisikia airport. Huyu jamaa ana land. So hizi pesa zinakuja wapi?
Ni dollars zinaingia.
Yeah. Oh, no, it's okay, it's okay. It's even good that you had that. Yeah, we are going out. Yeah, let's have fun.
Let's have some good time.
Jamaa akamwambia wacha hata nika withdraw pesa. Sasa alikuwa anaingia ile, unakumbuka hii Barclays, wakati ilikuwa Barclays, wacha sasa hii ni Absa.
Yes.
When
Yes. Ile ilikuwa pale pale, sasa hizi ni Naivas.
Naivas, yes.
Unakumbuka ulikuwa unaingia ndani, alafu kuna kakona.
Yes.
Sasa jamaa akamwambia kaeni hapo hizi CCTV, acha niingie nitoe do.
Nikuje.
Walimu akamwambia take your time. Si akaenda akapiga kona. Sasa hii kona hapa Tulikuwa piga tu raundi hapo.
Eh.
Kuna kitu anafanya. Mademu washajua haya huyu jamaa amekuja, tuko na pesa.
Tumeiva.
Loaded.
Kuna hii local na kuna ile international.
Na kuna ile. Yes.
Jamaa akamwambia niaje, now let's go and wait for him somewhere. Wakaenda Ronaldo.
Yes.
Ronaldo.
Sasa unajua Ronaldo unaingia pale waitishe kakitu alafu wakaitisha tubia.
Yes.
Tukunywe kunywe, kule kule tukinywa kunywa tungojee huyu jamaa.
Yes. Tukimsubiri.
Hii sawa. Zikiletwa jamaa akamwambia ya na simu yangu inakufa. Hebu nipatie simu yako ndio nisave hii namba hii ikikufa just in case niko na hiyo namba, then let me just call him and tell him akuja nipigie kwa hiyo sawa.
Yes. Eh.
Sawa. Adema akampatia simu. Shika, it's okay, it's okay. Come on.
Yeah.
I see what you did there.
I see you see, eh?
I see what you've done there. Ah, genius, genius, genius.
Sawa. So, chukua hivi. Niaje? Yeah, you're about to land? Yeah, okay. Oh, you've landed. Oh, yeah, that's why I think that's why I can get you. Unajua kwa ndege, wale wajui.
Network. Yes,
Ah, sasa hapa.
Yeah, Kaambia, it's good.
yes, yes. Mimi nimeshangaa wanaongea kwa ndege.
Yeah.
Karibu nikuambie.
Yeah, ndugu kidogo.
So tuko town, you just come when you reach utanipigia sawa.
Yes.
Jamaa kakaa na simu hata arudishia ndio akamwambia wewe.
Yes.
Itisha.
Shughulikia mgeni. Yes.
Chupa ya pili, chupa ya tatu. Ndio huyu. Let me. Hello. Oh, sawa, wacha nikuje. Let me just get him. Sawa, sure. Jamaa akatoka si na simu yake.
Yes.
Wale kwa mabausa yeye ni aje? Ambia niko na wale mademu na kama kuna mtu anachukua hapa nje. Sawa.
Shaba. No sooner than
So
Na yeye niambia alikuwa amekunywa kitu kwa hiyo bill.
alikula na akakunywa.
nakaserereka. Akawacha wasichana kwa mataa.
Na bill bila simu moja.
Bila simu moja, na labda hata hii simu ndio ilikuwa inali.
Ah. Si hao ndio sasa umbudhe.
Si mlikuwa mnangojea. Mnasema mnatafuta tu wanaume wawanunulie.
Muwatumie.
Na nyinyi mtatumika.
Garamikeni leo.
We love is
Kuna wanaume si wazuri.
Eh.
tough. That's also is always constant.
Yes, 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 yes.
Ile ya Intercontinental ilikuwa
Ule wa 200.
ule
Eh.
Yule alifungiwa pale.
Jameni.
Nilikumbuka hiyo, nakumbuka hiyo.
wewe utapigiwaje uambiwe book a hotel room, I'm coming.
Ai, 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 ai.
Book tu. Wacha tukuja.
Umesema saa hizo msichana asha book mpaka ashaingia pale na ile video ya guys, this will be my room for the night.
For the next few days.
I'm here for a staycation.
Yes.
This is my humble abode for the next few days. Vlogging.
Yes.
Kuna wasichana wanaanzanga career na hizo vitu.
Eh. No.
Anapelekwa mahali out anasema si ni opportunity ya kuanza vlogging.
Yes.
Yes.
Bas.
Guys, welcome to my humble abode.
Bas.
Kumbe ajui kitu inakuja kumgonga.
Yes.
Alikuja akagonga asubuhi akaenda kaa anaenda jogging.
Akabook.
Na hivyo ndivyo aliye.
Akaenda.
Wewe utasimamisha international Nigeria.
My brother, me I'm
Anyways.
Ati wewe hujalipa, huyu akaa anaweza komboa hii hapo sawa.
coming back now.
Eh. Wacha akimbie kidogo.
Acha akaza. Kumbe ni
A morning run.
Yeah.
Nigeria local.
Wale ni Roysambu katikati.
Hapa tu.
Amedhani amekutana na Okechukwu.
Yes.
Kumbe ni Oga Obinna fulani.
Son of Chief
Chief.
Chief Enugu.
Ikwemeka.
Yes.
Kumbe ni Ofweneke. Hapa Roysambu Mirema.
Kwani unajua ni hapa tu.
Yes. Wewe unadhani Ofweneke watu wangapi umedhani ni Nigeria?
Wengi sana.
Amedanganya watu wengi.
Oga Obinna wangapi wamejua? Ni juzi tu ndio watu wakajua Oga Obinna ni Mjaluo hapa.
Bloody Jaluo flag.
Yeah. Wameconvince watu wengi sana.
Wameconvince hapa. Me I'm a Nigerian now. I'm called Dr.
Yeah.
Ofweneke.
Yeah.
The eagle has landed.
Yes. Yes.
Me I come from, me I stay here at Lavington.
Yes.
Hapo Mirema.
Eh.
Punguza vitu hapo Mirema.
Yeah.
Unapita nyumba hivi.
But
Eh.
Unapiga.
kama watu waliamini.
Anaishi your wines and spirit.
Haki ya nani?
Kama watu waliamini, hao walifanya kazi yao vizuri.
Yeah. Walifanya.
Hao ni wasanii.
Watu waliamini.
Na ndio wanakulia hiyo usanii.
Of course.
Ni ukweli? Ni ukweli.
It pays, it's pay.
Kabisa.
Na tunashukuru.
Hata mimi naona from this year nataka ni badilishe pia jina yangu ikwe Mkongolese.
Ukwe?
Juu naona kama unaona Kinobi na walikuwa Nigeria ni na work. Mbona mimi nisikuje na Kikongole?
Sasa advice.
Nijiite mtu kama
Wachana na Kongole.
Okay.
Unajua kwa nini? Mwili ndio itakuangusha.
Oh. Okay.
Sababu wa Kongole ni wakubwa.
Oh.
Wewe sasa
Huu labda kwe.
huyu jamaa anaenda tena na gala soba.
Agala soba.
Nagalazo, yeah.
Sasa labda useme umetoka
Wapi sasa?
Canaan.
Somalia.
Yeah, Somalia ndani.
Somalia ndani,
Katikati Mogadishu. Yeah, in fact Kismayo.
huko ndani Osman.
Okay.
Hapo.
Katikati.
Hapo labda useme yuko, but
Kongo nitoke kabisa.
Kongo toka kabisa.
hiyo hata tujifanyia hata tujasikia hiyo. Director edit hiyo, toa hiyo ya Kongole.
Yeah.
Yes.
Unless ile Kongo angetaka kutoka ni Kongo Kawangware. Yeah, unless that's the only other Kongo unaweza tokea.
You guys, yani hakuna, you guys are haters from start.
Kama hiyo ilikuwa ni no, si haters.
Hakuna vile mtu
Hakuna.
Wacha nikwambie, angalia, tuseme for example.
anaweza win. Mbona usiangalie hata rangi yangu, si ni Mkongole?
Huyu 2 2 2 2, huyu anaitwaje huyu jamaa wa Kongo?
Mgani?
Mgani?
Ni wengi?
Huyu Fally Ipupa.
Fally.
Ipupa hii mwili, angalia.
Yes.
Sasa toa Fally weka kando.
Na
Yes.
Kuja rangi si ya Koffi Olomide,
yeah.
Wapi?
hauoni? Angalia. Ni about kublend. Unaona juu huko pale ni mahali. Aba tuache hiyo topic. Wacha tuongee vitu important. Haya, nimeacha hiyo topic. Haya, ongeleleni basi.
We.
Ladies and gentlemen,
Yeah.
Wacha kabla umalize.
bado tuko Valentine's hapa. Hapa Valentine's pia ndio tumeona wenye wajaonyeshwa upendo. Ilikuwa ni month ya upendo.
Hapana, sasa usikuwe personal hivyo.
Kuna wenye pia wajaonyeshwa upendo hata kidogo.
Oh.
So unataka kusema vile we got no love for you.
Yes.
Just the same way you didn't have any love for Baba.
By the way, hapana.
Yeah.
We need a moment of silence for you.
Baba umekataa. Tukue na moment of silence for Baba for being the second winner.
Hey. Second runners up.
Second runners up.
What
Donge.
First runners up.
runners up?
First runners up. First runners up.
First runners up. Okay.
A moment of silence for Baba vis-a-vis AU seat. Tuko kwa 1 minute. Behave.
By the way,
1 minute in 4 minutes.
Ijaisha.
Behave. Ajaisha.
Ngoja inaweza
watu wanakaga watu kaa 1 minute kweli.
Bado tuko. Ni 1 minute.
hata mimi nilipata kweli.
1 minute.
1 minute. Unaona? Inafaa iko 1 minute.
Naona na ingine inapitanga yenyewe unasikia hiyo umegonga 1 point.
Ni kitu nilichekaga kuna siku na Mbawana aliingia akasema let's have a one.
So tumemaliza hii tuendelea bado tuko 1
Bado tuko ndani ya hiyo 1 minute.
Kwa
minute.
Tuko tuko chini
si tunaongea chini chini.
Au chini ya maji.
chini.
Hiyo silence haijui hiyo.
Oh,
Sasa ile zaisikii.
Haijui.
Yes.
okay. So mimi naona hapo kwa silence.
Yes. Dakika moja imeisha.
Sasa.
Sasa hey,
Hey! Hey!
Baba hawezi kubali haraka hivyo.
Hey! Hey!
Ni vile unajua
Hey!
How?
ukiwa wewe ndio umeset exam. Sawa? Alafu uone tu nikaa kila mtu ako na answers. Unaacha. Hiyo exam si exam tena.
What do you mean?
Baba aliangalia hivi akaona ile Mwakenya ya Kenya ni kama imeletwa
Sasa mwa Kenya ya Kenya.
Mwa Kenya ya Kenya imefika Ethiopia.
imefika AU.
Yes.
Akajua kuisha hapa, watajua jinsi ya kuniibia.
Baba hatujamzoea hivyo.
Hatujazoea.
Wapi ule baba wetu tunamjua vizuri, baba wa maandamano, baba wa hata akishindwa na kata bado hatuko sure.
Fungueni baba.
Fungua sana. Fungua sana.
Na
Baba unakubali aje within 2 days usha admit that I concede.
Surely.
unajua files zilikuwa tayari.
What are we supposed to do with our lives?
Can you imagine?
Ya Ethiopia mbili Boeing ilikuwa zimejaa files.
Yeah. Yes. Boy za kupeleka files.
Wewe unasema files na hata saa hii tungekuwa malori zinapitana hapa Lokichogio, Lokichar, tumebeba evidence ya Lasa tunayo hapo ndani.
Lokicha. Tunataka kupiga Lapset. Pale Lapset hiyo corridor tungetumia hiyo siku.
Lapse tungeitumia ma evidence imebebwa lori mzima.
Why they should?
Saa hizi tungekuwa ndani ya tumeibiwa.
Tunaenda Djibouti. Can you imagine? Sasa guys, you know tungekuwa occupy Djibouti.
Yes.
Eh?
Reject, reject, reject.
Djibouti. Eh?
Saa hizi Orengo nadhani angekuwa na lala.
Orengo halali, Otiende Amollo halali.
Otiende Amollo. The people may, and the word may.
May
Piki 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 paka pika mielo.
optional
Pick, disco matanga.
disco. Ndio huyo.
Saa hizi bado tungekuwa katika kinyang'anyiro.
Can you imagine?
Tunge push and hiyo ni utamu ya election yoyote.
Hata Musa leo angekuwa Musa si ungekuwa lawyer?
Yeah.
Eh?
Eh?
Saa hizi tungekuwa hapo ndani yenyewe.
Unajua Kibira?
According to the cap 4 of the PDM, it says in the coup d'etat following
Yes. Hapana.
Ai wewe,
Eh? Upadie mnakudita inaingia kwa sentence moja ndugu yangu.
Padi according to the cup, hata cup yake ni ya kikombe, si unasema.
Yes.
Cap ya Guys,
See what?
Na kudita, no, na kudita imeingia aje hapo?
si vile na show. Saizi Otiende Amollo angekuwa in the coup d'etat according to the Greek in the Socrates and the philosopher.
Hapana, kudita ingie hivyo. Wacha Socrates pia aingie hapo.
Eh?
Socrates ni mtu.
In short tunge
Okay, si ati sisi tunajua hiyo lugha, lakini tunajua hiyo sio.
Yes.
Niyo.
Hapana.
Hapana.
Saizi Otiende Amollo ingekuwa I quote the words of a very famous philosopher by the name Socrates when he said gik makamago onego bed ni Samido
Now that is right. Yes. Hapana, wacha Samido hiyo unaweka hapo, ingia hapo. Wacha, wacha, wacha.
Samido na Kijaluo.
Yeah, anaweka Samido hapo kwa Kijaluo ya nini?
Ati kikmaka cha Samido.
Samido wewe acha bwana.
Nawafundisha law.
Hakuna low.
Sisi si Wajaluo lakini tunajua iko hivyo.
Nawafundisha law, guys.
This is so low.
In lieu, this is not law.
Sasa. This is so low.
Wewe wacha tufanye hivi. Tukubali baba alishindwa na alishindwa in a very dignified way.
But ilikuwa huzuni.
Me by the I say that Baba is a statesman. Baba is a true Pan-African.
An enigma. Yes, an enigma.
An enigma.
Mimi sina shida na baba kushindwa. Niko na shida na baba kukubali kushindwa.
Kushindwa, hiyo ndio angekubali.
Hiyo ndio bone of contention.
Baba hatumjui hivyo.
Hata mimi niko hapo, hata mimi niko hapo.
Hatujui baba hivyo. Saizi Kibera ingekuwa na some action.
Wewe unasema Kondele roundabout saizi ingekuwa wamama na
Nani alikwambia kulikuwa hakuna?
Yes.
leso, wamama na leso.
Yes.
Nani alikwambia hakuna?
Raila TV, Ramodo TV,
Tibim. Tibim.
Lakini
Agogo TV,
Tibim.
let me tell you.
Djibouti tialala. Tialala.
Tialala.
NASA, NASA Djibouti, NASA Djibouti, NASA Djibouti.
Na yes, bwana.
Action.
Action.
Eh?
Baba anakubali haraka aje?
Can you imagine?
Nani aliwaambia kulikuwa kumetulia?
Kulikuwa na action.
Kumbuka action wapi?
Ai.
Ngoja, kwani
Media ni vile walikuwa Ethiopia.
hujahama Kibera?
The media was in Ethiopia. Sasa nani angekava huko? Don't just assume.
Okay.
Bwana, news ya Kibera Kondele ni news yenye hata media ikiwa Ethiopia inafika first
Inafika.
This time haikufika because this time haikufika.
hand. This time hakuna kitu. Hakuna hata smoke signal.
Can you imagine?
Yenye nikisimama hapa juu ya Nyayo naweza ona pale Thika Road.
Yes.
Siwezi ona smoke signal.
Do you know hata mawe moja hivi kurushwa Kibera, hata mawe, a single stone.
Hata moja. Where are we losing our culture?
Do you know how painful that is?
What are we supposed to do with our lives the rest of February?
Do you know how far 2027 iko?
2027 tunataka kukaa mpaka 2027.
Tumeboeka tu.
No.
Eh?
But by the way, it might come sooner than expected.
Oh.
Oh.
Sasa si baba amerudi.
Ah.
Sasa si baba amerudi.
Okay.
Amerudi.
Wacha tuone. Lakini baba unajua tunamjua. Saa ingine anaweza rudi hivyo, arudi kama ameingia ndani ya Canaan. Kwa maziwa na asali.
Ama pia anaweza rudi akisema yeye maneno ya Kenya hataki.
Ataki
Yeye anarudi wapi? Bondo.
Bondo. Bas.
I hope kuwe fisherman akule retirement anaweza sema hivyo.
No, I don't think so. Baba haezi.
Mimi sioni baba akivai tena.
Baba siku story na kuvai wachana nayo kwanza.
Okay.
Hii injustices tunapitia.
Yes.
Wewe unajua uliona vile Madhira hapa Karatina vile walifurahia.
Yes. Yes.
Wakasema sisi tunafurahi vile baba ameanguka.
Ameanguka.
Tukasema hii hawa watu. Kumbe wanafurahi kwa sababu baba atakuja kutetea wanyonge.
Atarudi ku control. Yes.
Eh? Uliona kale kamimi kalichorwa pahali ati namba 1 amesimama hapa kando wakati Muhammad Ali Yusuf anatangazwa mshindi.
Yes. Yeah. Yeah.
Namba 1 find baba another job.
Yes.
Uliona hiyo?
Niliona kitu kama hiyo.
Find baba a job.
Mutengee kiti.
Wewe sababu anajua akirudi.
Yes. Pressure.
Nafikiri hata sasa hivi wanampangia trip ya kwenda labda Greece. Tena
Na kitu nauliza, hatuwezi kuwa hata opposition basi wa AUC. Ama hiyo AU, hatuwezi kuwa opposition tutafutiwe kitu.
Hawana hiyo docket.
Tukue hata na nusu mkate wa AU, AUC.
Nusu mkate ya AUC. Eh.
Hakuna AC, hakuna.
Tuseme tumwambie huyo jamaa wa Mogadishu Mohamed Yusuf, ye sasa Afrika achukue Afrika kutoka Zambia huko Zimbabwe ateremke, alafu sasa akifika hapa Morocco aache baba achukue Morocco kidogo,
Nusu mkate. Yes. Kuteremuka.
Guinea Bissau.
Guinea Bissau, aume Mali, Malawi kidogo.
Aume Malawi, Mali, Malawi.
We, tuachane na Guinea Bissau. Oh, Guinea Bissau iko sawa.
Ngiri bisa iko sawa?
Equatorial ndio hatutaki.
Eh.
Equatorial huko si ndio kwa kina Ebang.
Huko Deban.
Yes.
Ebang Ngonga. Huyo acha akae huko.
Yeah.
But pia baba akiwa hapo anaweza pewa watu wangapi scholarship ya kwenda Equatorial Guinea
That is true.
Kadhani.
to learn the anatomy of Ebang.
Yes. Gonging.
Egongi.
Yes.
Unaona?
Tunaweza tuma.
Anaweza sema siku moja achukue Jaro Soja ampeleke, ama amue achukue huyu mwingine
Yes.
Huyu kijana mwingine anapiga kelele hapa Jacaranda.
Mgani? Omolo nani? Omosh, ni Omosh.
Sio moja neno.
Nuru Okanga.
Nuru Okanga.
Yes.
Achukue Nuru Okanga.
Watupelekee.
Hata ule mwingine huyu anakuwaga ni mbili,
Omosh ama mgani?
Ama magari.
ule Kimbi Kimbi.
Kimbi kimbi.
Hata Kimbikimbi.
Bas. Achukue hata kimbi kimbi.
Hata Ray.
Ray pia anaweza.
Hata Ray kwanza akakutana na Engonga.
No, lakini Ray unajua.
Ray.
Unajua Ray.
Engonga is Zuliambia is your role model.
Unajua Ray ni Engonga chini ya maji, ni vile video hamjaona.
But
Oh, yeye zake hajazi.
Yeye ni Engonga bila video.
ziko.
Ray.
Lakini hajavunja hiyo record, hajafika 400.
Nani? Ni video tu ana.
Tungekuwa
Oh! Ray angekuwa na video mungeona aluf kuendelea. Aluf.
season 1, season 2.
If Baba would have gone, the government would have lessened the pressure it gets from the people, because Baba is the one who's always on the front row, trying to force for change and push for change and stuff like that. So it's also interesting to see how the government will behave and how they will treat Baba.
No, we've seen how they are behaving already.
We already have it.
We already have a glimpse of what has happened.
Yeah, so I mean, interesting times ahead. Let's see how the remaining time is going to look for the government.
Leo umeongea kizungu.
Yeah, kizungu inakuanga.
Leo nime
No, huyu jamaa anakuwaga na kizungu poa.
Kizungu kipo, kizungu kipo.
Sasa shida inakuwaga ni akijaribu kukimbizana na wewe.
Sasa sikia shida.
Wewe unampoteza.
Kwani tunakimbizananga?
Hapana.
Mimi hapo sasa
Yes.
Unajua anataka kuongezea.
hauwezi hapo sasa.
Oh, hiyo ndio shida yake. Yeah, hiyo ndio shida yake. Na sasa shida yake unajua ako na maneno mazito ambayo hajui kuyatumia.
Yes. Oh. Yes.
He has
Hapana.
Anatumia mahali hafai.
ambiguous words that he doesn't know how to
Yes.
Shida ni kuna mahali nasikia una am nasikia kukuongezea kitu.
apply them.
Am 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 am.
Sasa hiyo ndo makosa yako. Hiyo ndo makosa yako.
Na hiyo am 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 am.
No, it's called recollection.
Unajua hiyo tukiweka tu beat hivi ya mapiano ni ngoma.
Yes.
Am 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 tu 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 mapiano.
Yes.
Ina flow. Hebu DJ utaongeza hapo, Ray uta am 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 mapiano.
Amapiano. Okay.
Utaongeza beat hapo utaona venye kana flow.
Kata flow. Good.
Anyway, talking about music.
Huyu jamaa mkuwa creative.
Bro, mimi ni mcreative, mimi ni mnoma.
He's very creative.
Mimi ni mnoma.
In the wrong ways.
Hapo ni sasa unaharibu. Hapo ulianza na compliment vizuri. Why are you defending and attacking at the same time?
No.
Unaharibu.
Ndio njia yetu.
Vile inafaa.
Talking about music, of course, in our show here on Niaje Niaje. Here, like I told you, we talk absolutely about nothing and absolutely about everything.
Yeah.
Tunakuanga na segment moja hapa hivi hatari ya kujinice tu. We normally call it a game, play a game. We call it the Games Corner. The Games Corner here tutakuwa tunacheza different games, and today, of course, as usual, we're introducing the first game ever on this Niaje Niaje.
Yeah.
The game is very simple, Bilal, King D, is very simple, yeah?
Yeah.
I'll just throw a word. Give us a song that goes with that word. For example, I can show up with a song, Nibebe.
Nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe,
Hii amepata.
Yeah.
Bas.
Sasa
Imetosha.
nibebe.
usiimbe zote.
Usiimbe yote.
No, ni moja tu.
Sasa tena.
So that is the game all about. Mtu akikosa, you take a sip ya maji.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Maji.
Maji lipo.
Yeah. Maji yapo.
Oh, maji yapo.
Yeah.
Oi.
Maji yapo kwa wingi sana.
Lakini maji lipo, hebu ngoja mwenzangu, maji lipo.
Au maji yapo.
Kwani maji liko katika ngeli yupi?
Maji liko katika ngeli la koo.
Kwela kabisa.
Aya, so the game is very simple. Yeah, so utasema one word, mwenye anajua unaanguka nayo.
Yes. A song that a word that
That you can blend into a song that exists. Song yenye iko yenye ina exist.
Usitutengeneze tune yako.
Usitumie yenye umeimba huko Ukambani na Katombi.
Kadiboi.
Na Kativoi. Haya. Ama
si bora as long as it's a song that is there.
bas.
Si lazima muijue.
Na tuta confirm, tuko na simu hapo tuta confirm.
Mmoja tuko na Shazam.
Bas, tuko na Shazam.
All right.
Aha. Introducing on the Games Corner, ladies and gentlemen, the first word of the day is come.
Come, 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 come. Oh Lord. Come.
Chukua sip bwana. Chukua sip.
Si, ni ya kanisa.
Hiyo ni nyumba. Wewe umewahi sikia hiyo song bila?
Si tumesema lazima muijue.
Huyo sip hapo bwana, hakuna song kama hiyo.
Come, come, oh Lord.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Hebu imba come come Lord.
Come, come, oh Lord. Come down, oh Lord. Come now.
Hata akitengeneza sauti aje hiyo haiwezi kuwa nyimbo. Hadi sasa anajaribu ku make it musical.
What we do?
We'll wait for the comment section. Kama kuna mtu yoyote anajua hiyo
Hawa
Hiyo kam
ngoma, a confirm kwa comment section.
lakini jua hatuijui, achukue simu.
wale wa kanisa
No, ni ngoma ambayo sote tunafaa ku agree on kwamba
Hakuna kunywa sip bwana. Haya, alafu throw us a word, throw us a word.
mimi hata sijaamini. The word is meza. It was not checker, it was meza.
Meza.
Please.
ngoja ngoma inakuja.
Kuna inakuja inatoka wapi?
Haya. Mpe countdown. Mpe countdown.
10. Hata naanza mbali.
Anza na 5. Anza.
5, 4, 3, 2.
Niekele juu ya meza, niwekishe, nikate, alafu nikate.
Ndio.
Rangi rangi hiyo ngoma inakuwa ya jua kali by the way.
Kuna kunywa maji hapo bwana.
Kuna gonga kitu.
Ah, inakuwa juu ya jua kali.
Kunywa maji bwana.
Lazima kawekelea juu ya meza.
Hakuna kitu kama meza hiyo bwana. Hakuna kitu kama hiyo.
Hebu meza hiyo maji.
Meza hiyo maji bwana. Meza hiyo maji bwana. Ah, hiyo ni vitu gani hiyo? Throw me a word. Uone gwiji sasa.
Tang. Tang.
Baby girl, you are my tongue.
Wacha.
Kwenda!
Chukua.
Kunywa maji.
Can you use your tongue to take that water?
Kunywa maji.
Niko ndani ya Dexta Daps ndani sahi.
Wacha, toka, toka.
Ah, wewe kunywa maji.
Eh?
Kunywa maji.
Hapo ndio utoke.
Unajua kuna kitu imekuuza.
Eh.
Wewe hujui kudanganya.
Bro, hiyo ni song yenye iko.
Hakuna kunywa maji.
Wacha, hebu gonga maji hapo tuambie iko wapi hiyo song.
Raundi ya mwisho. Mpatie yake.
Na unipatie majina ziko, wimbo ziko kwa dunia.
Na wewe naye kam ilikuwa mingi. Ngoma ilikuwa mingi.
Kwa kama ilikuwa mingi.
Come
By the way, nyinyi mmekata.
Baby come,
away from the land of the
By the way, nyinyi mmekata.
come, come in the name.
sinking sand.
Hata baby calm down iko.
Baby, come down.
Lakini nyinyi mmekata hiyo yangu ya kanisa.
Come down. Lakini wewe umesema come God, come, come. Wapi?
Come, go Lord.
Hiyo ya kanisa ni vile muijui.
Hapana.
Kwenda bwana.
Wewe tutakudisqualify at the next.
Nipe word bwana.
Wacha ni mimi nimpe.
Ampatie wewe.
Nipe word, eh?
Wewe si unampatia, si unaenda round 2.
Oh, mimi ndio napeana.
Yeah.
Drown. Okay, love.
Ah ah, unaimba love nani ya ngoma na kama una
Wacha nimpe love.
I'm in love with a stripper.
ngoma. Hiyo ndio unaweza fikiria.
Hiyo ndio kitu kichwa imebeba.
By the way, unaambiwa the first thing ina come kwa mind.
Ni wewe.
Bas.
He is in love with a stripper.
She with a stripper.
Bas.
Haya, tupe word.
The next word is stripper.
Au ache. I'm in love with a stripper. Obvious.
Hakuna, hakuna.
Unanipatiaje hiyo stripper iko.
Tupe word nyingine.
Kwa nini?
Eh?
Wewe pia kuwa creative.
Kwa nini?
Ungenipatia word nyingine,
Wewe pia kuwa creative.
Kwa nini?
ukinipatia stripper, that's the same thing.
Kwani wewe umepewa word gani?
Ukimpea hiyo stripper si ndio yeye ameimba.
Ngoja, wewe umepewa word gani?
Mimi hujanipea word bado.
Ah, wewe umenipea word gani? Sikia swali yangu.
Nimekupea love.
Exactly. Na mimi nikampea?
Stripper.
Shida iko wapi?
Si na si basi nimeimba, sasa iko sawa.
Huwezi imba wimbo nimeimba.
Hapana? Oh, that was
Sasa
Kwani what are the rules of the game?
not about the rules. The rules were ukipewa word, toa ngoma ambayo inajulikana ya hiyo word.
na hiyo word.
Iko sawa. Wewe ndio hujakuwa creative unipatie
Sawa.
Kuwa creative.
another word.
Wewe kitu yenye ameimba ndiye ametoa word.
Yeah.
Tupe word.
Oh, another one.
Nipatie word ingine.
Okay. About. Mnajifanya wa creative. Hebu tuende creatives.
What you gonna do about it? What you gonna do about it?
Hiyo iko nje.
What you gonna do?
Hiyo ni song by who?
Hii wimbo hata imbagwe hivyo.
Hiyo ni song gani by who?
Iko, mimi sijui ni ya nani lakini iko.
Haitwi hata imbu what you gonna do.
What you gonna do? What you do?
Eh? Ah.
Did it?
What you gonna do about it?
Eh?
What is it? Kaka.
Ah!
Rehydrate, rehydrate.
Ah, ah, niimbie inaimbwa aje?
Eh?
Inasema nini?
Rehydrate, rehydrate.
Ah, imbu hivyo.
Ni hivyo baby.
Rehydrate.
Si tutaangalia hapo kwa msemo wako.
Bwana.
What you gonna do about it? What you gonna do?
Hebu lamba maji kwanza ndio utuambie about that water.
Lamba maji bwana. What about that what you gonna do?
How about that water?
That one. Kwenda kabisa bwana. Ehe.
Mupe.
Along.
Eh?
Along.
Along. Ama alone.
Along. Along ni wewe.
Uko sure si alone?
Wewe imba ni along, utafuta wimbo, wacha mambo mingi. Piga kopo.
Namaliza kucheka ndio niimbe bwana.
Ah ah. 5, 4, 3, 2.
Akina tafuta kwenda kunywa.
Along the way you came my way.
Excuse ya nani?
Along the way you came my
Kunywa, kunywa maji.
Wewe.
way by Britney Spears.
Atu si ndio hii YouTube hapa.
Ay, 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 ay.
Tulisema own composition kweli?
Along the way you
Unaharibu zaidi kunywa.
Along the way you need some water.
Yeah.
Bwana jiji mkondege bwana.
Kunywa maji bwana.
So hii game hakuna mtu ameweza.
Hebu lete watu, mimi nimeweza mkaniharibu. Nini nyinyi?
All right. Still at the games corner, we normally have fun doing absolutely nothing. And of course, ladies and gentlemen, the second game is simple. Very, very simple. Are you guys ready?
Yes. Super ready.
You ready? All right. The second game is as simple as this. Mtu anasema statement.
Yep.
The last word ijamaliza nayo, the next person picks it up as the first word, atengeneze story. Hivyo, hivyo, hivyo.
So mimi ndo naanza.
Anza. Inaendaje hivi ama hivi?
Inaenda hivi.
Sawa.
Okay.
Along the way you came my way.
Way is always sometimes dark, but sometimes it's also get bright.
Bright that you cannot ignore it.
It is at that particular time that you know we are completely lost.
Lost and found. That is the spirit that we should have.
Have you realized that sometimes you can be mistaken and still live with it?
It is a fact that you can be mistaken and still live with it or without.
Without true facts and without evidence, then it doesn't make sense, absolutely.
Absolutely. Because sometimes when it doesn't make sense, it doesn't make sense.
Sense is not sense to everybody. That's why it is not common. Neither is it sensible.
Sensible is a
Kuisha. Imeishia hapo. Imeishia hapo. Imeishia hapo. Imeishia hapo.
Seme, unajua ulikuwa umeenda seme.
Imeishia hapo.
Alikuwa ameenda kwenda seme.
Hebu tujaribu na Kiswahili. Hebu tujaribu, haya, anza na hii pande.
Yes, twende.
Wewe tuanze ikienda kwa Bilal.
Okay. Okay.
Haya.
Hivi.
Hivi.
O hivi.
Anti-clockwise.
Hivi. Ikikuja kwako.
Hivi.
Basi. So inaanza na huyu kijana.
Okay, sawa.
Bilal ni mkora. Amina anageuza hiyo hesabu.
Nimeona anabadilisha hesabu lakini tuko na wewe. Sako kwa bako.
Juzi nilitoka hapa, nikatembea nikaenda mpaka tao nikafika.
Watu walipigwa na butwa. Manake yale walioyaona hapo hapo. Hey, si jambo la kuzungumziwa.
Kuzungumziwa ndio habari yetu. Kuzungumziwa
Ndio habari wetu.
ya Kiswahili bwana.
Ungestick tu na kizungu kierere chako.
Wacha tujaribu bwana.
Ako sawa. Ako sawa.
Majilipo.
Ako sawa.
Majilipo.
Nimepiga. Haya, wacha nianze. Na kuna kitu mnafanya hapa katikati.
Sawa.
Anza basi.
Juzi katika pilka pilka inaenda hivi.
Ikienda wapi? Okay.
Ama iende hivi. Wacha iende hivi.
Sawa.
Juzi katika pilka pilka zangu za hapa kule hapa kule.
Nikakutana na mwanadada mmoja
Hapa kule hapa kule.
Hapa kule hapa kule uka.
Nika. Kule na nika.
Kule nikakutana na yeye mwanadada mmoja mrembo kipusa.
Kipusa ambaye hakuwa na kifani.
Hapana.
Hapana, hiyo yako kipusa sikuwa na kifani.
Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa.
You are setting me up for failure. Umeona kipusa?
Kipusa ambaye hakuwa na kifani, iko sawa.
Hapana, haiko sawa.
Iko sawa.
Kuwa na kifani ni nini?
Kukuwa na kifani.
There's no other example.
Kifani unajua ni sawa but venye inaingia ndio ingi vizuri kwa sababu kama sikia.
Kifani iko sawa. Hiyo ni Kiswahili by the way. Iko sawa. Ndisi. Kipusa ambaye hakuwa na kifani, hakuwa na anafanana na.
Yeah. Ngoja, lazima kuwe na kitu yenye haina kifani. So lazima useme kama ngoja kipusa aliye na urembo usio na kifani.
Si ndio kipusa kipusa mwenyewe?
Now that is sense. But wewe sema kipusa asiye na kifani.
Kipusa already.
Kanyaga shingo.
Wa!
Bado anapumua.
Kipusa tayari ushasema, ushampa sifa.
Apoteze hiyo kifani
Ehe.
Ni kipusa.
kabisa.
Ehe.
Kuna mwanadada peke yake.
Ehe.
Mwanadada mwenye urembo ambao huna kifani.
Yes.
Lakini sasa kipusa ni msichana mrembo.
Mhm.
Umeelewa?
Yes.
Already sifa ashapewa, ishashikanishwa ndio kaitwa kipusa.
Mhm. Mhm. Lakini wewe sema kipusa asiye na kifani si Kiswahili sahihi.
Umeelewa? Sasa iko sawa. Iko sawa. Tutafute.
Tafute. Wakati tunao.
Mkisha agree mniambie ni wapi inaingililia.
Wewe uingii toka kabisa.
Wewe tu hapo kwa kifani.
Hakuna mahali utaingililia, mahali ukiingilia utaweza usikie bila si kipusa ambao
Alisho na kifani.
Alicho.
Ladies and gentlemen, tell us, is what Bilal saying, does it make sense?
Hapana. Yes.
Hiyo kifani, kipusa amesema kipusa ambayo hana kifani.
Kipusa ambacho kipusa. Yes. Na wewe ukiendelea
Si na kifani.
Ama mimi
utaiharibu sasa.
Iko sawa.
Hey.
kipusa
Iko sawa.
Hebu anasemaje?
An incomparable, kipusa siye na kifani, an incomparable fool.
Iko sawa. If it's grammatically wrong,
Oh, kipusa siye na kifani.
Incomparable?
incomparable fool.
An incomparable fool.
Kipusa ni nini?
Kipusa pia inaweza kuwa a fool.
Msichana mrembo.
But we are not talking about a fool, we are talking about a...
Good, good. The fact is kipusa inaweza kuwa mrembo ama kipusa inaweza kuwa fool.
Lakini maana yako ilikuwa gani ndugu yangu?
Sasa ndio nakwambiaje, ingekuwa iko grammatically wrong, haingekuwa translated.
Lakini sawa, lakini haija translate to what you are saying, because what you are saying is kipusa, ngoja bro.
We are not looking at, we are looking at, tulikuwa tunaangalia kama Kiswahili kiko sawa.
Ladies and gentlemen,
Na sasa
Tunaangalia ati maana ya kipusa.
hawa bado wataendelea na mjadala.
na mbona
Hatukuwa tunaangalia maana ya kipusa.
inge translate to the right thing.
Hawa wataendelea na mjadala, watatuambia jibu yenye watapata.
Hapana, wewe chukulia hapa.
Mimi kama
Chukulia kifani. Chukulia kifani.
Haya, maliza kipusa tena kifani.
Sawa, wacha basi tuibadilishe. Kipusa mwenye urembo usio na kifani.
Haya, sasa iseme kama story. Hiyo ni kama vita.
Si nimeisema?
Story. Haya, iseme vizuri.
Kipusa mwenye urembo usio na kifani.
Kifani, wewe haujui kipusa. Huyu kipusa alikuwa ametesa bana.
Bana we.
Ehe, umemaliza.
Bana we.
What? Noma sana.
Ladies and gentlemen, that becomes the end of Niaje Niaje episode 1.
Sana sana.
Thank you for keeping us company. This has been a wonderful session. Of course, you can call me Akuku Danger.
Yeah.
I'm on Niaje Niaje, and of course,
DJ King D.
Bilal Id
keep watching, keep liking, keep subscribing, keep sharing. Of course, our YouTube yetu iko hapa chini. Make sure you follow us, mazee. We are looking forward to having you for the longest time possible. Be part of this journey.
Wagwan.
Be part of this adventure. Come, let us have fun. Come, let us go to the land of love.
To the land of love. I'm ready.
Ready.